إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. الله سبحانه وتعالى سما تلك الرسل، hao ni mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, wengine tumewafadhilisha juu ya wengine. Minhum man kallama Allah, wako miongoni mwao waliomzungumzisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafa'a ba'dahum darajat, na wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua daraja nyingi, na hapa anakusudia ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. ويقول الله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. الله سبحانه وتعالى سيما إن أول بيت وضع للناس، hakika nyumba ya kwanza waliokewa watu, nyumba ya ibada, lalladhi bibakka, ni ile ambayo kwamba iko kule Bakka, ambayo ni Al-Kaaba. Lalladhi bibakkata mubaraka, wakati Allah subhanahu wa ta'ala pia sema kwa amebariki, wa hudan lilalamin, na ni uongofu kwa walimwengu wote. ويقول الله تبارك وتعالى: ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr ni mbora kuliko miezi 1000. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya mitume juu ya wengine, akafadhilisha baadhi ya sehemu juu ya nyingine, na akafadhilisha baadhi ya siku juu ya nyingine. Pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi ya miezi juu ya mengine. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni 12. Inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa na iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu nafsi zenu katika miezi kama hiyo. Na miezi hii, miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, ameibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith mbalimbali. فعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها 4 حرم، 3 متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi kama hii atubainishia minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne, thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ambayo kwamba hufuatana, Dhulqa'da na Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar. Na Rajab katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba tuko ndani yake hivi sasa, ibadallah. Lakini maa alasaf, mwezi kama huu kuna ahadith nyingi ambazo kwamba zimetajwa na kupekelewa, ambazo ni ahadith dhaifa na makdhuba ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya hadith zenye kuelezea fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab na kuelezea kuwa kuna swala maalum, salatu raghaib, ambayo ni swala ya bid'a wal iyadhu billah, wameizua ikhwanu shayatin, ndugu zake mashaitani katika watu wa bid'a wal iyadhu billah. Salatu raghaib, au kufunga mwezi mzima wa Rajab, au pia vile vile kufanya kusherehekea katika usiku wa 27 katika mwezi wa Rajab, kusherehekea al-Isra wal Mi'raj. Haya ni baadhi ya uzushi ambao kwamba umezuliwa katika mwezi wa Rajab, ibadallah. Na hali zote zilizokuja kuelezea fadhila na utukufu wa mwezi wa Rajab ni ahadith dhaifa, ibadallah. Miongoni mwa hadithi hizo, katika hadithi ya Mtume ambao amekadhibiwa na kusemezewa uongo kuwa ni Rajabun shahrullah wa Sha'ban shahri wa shahr wa Ramadan shahru ummati, kuwa Rajab ni mwezi wa Allah na Sha'ban ni mwezi wa Mtume na Ramadan ni mwezi wa ummatu Muhammad. Hii ni katika hadithi ya uongo aliyosingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia katika hadithi dhaif kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala Rajab qal Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ni katika hadithi ambazo kwamba ni hadithi za uongo, hazijathibiti na kusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم، fuateni yale mlioteremshiwa kutoka Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u min dunihi awliya, wala tattabi'u min dunihi awliya, wala msifate wengineo ambao kwamba si katika Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun. ويقول ابن مسعود رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم، fuateni wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mmetoshelezwa. Ibadallah, jambo la kuzua bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo hatari, na ni kumsemezea Allah subhanahu wa ta'ala na kumsingizia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hajakamilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na amefanya khiana kwenye kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Malik: man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, dhalika lianna Allah yaqul: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. عباد الله، الإمام مالك رحمه الله سيما: من ابتدع في الإسلام، atakayezua bid'a katika Uislamu akidai kuwa bid'a hiyo ni nzuri, basi amedai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, fama lam yakun yawma idhin dina, kila ambacho kwamba hakikuwa dini wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala yakunu al-yawma dina, hakiwezi kuwa dini leo. Ibadallah, uzushi katika dini yapenda zaidi kwa Iblis kuliko maasiya. Qala ahadu salihin: albid'a ahabbu ila Iblis min alma'siyah, lianna alma'siyah yutabu minha walbid'a la yutabu minha. Sikiliza maneno mazuri kama haya, kuwa albid'a ahabbu ila Iblis, bid'a. Na maneno haya ni hatari, yatahadharisha kutokana na jambo la uzushi. Ibadallah, albid'a ahabbu ila Iblis, uzushi wapendeza zaidi kwa Iblis kuliko maasiya. Lianna almaasiya yutabu minha, kwa sababu maasiya mtu hutubu akarudi nyuma. Mtu akiwa ni mzinifu au ala riba au anakunywa tembo, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anafahamu hayo ni maasiya. Amma albid'a la yutabu minha, ama bid'a mtu atubu kwa sababu anaitakidi hiyo ni ibada, wal iyadhu billah. Kwa hiyo jambo la bid'a na uzushi wa dini ni jambo hatari. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant.